Ubunge kwa mwaka huu kama reform hazipo fanyeje?
Mm. Mm.
Sahau hilo swala.
Mm.
Sasa kwa mambo mengi yameibuka baada ya zile kauli na vitu vingine kama hivyo. Kuna watu hapo katikati, ilikuwa tuwe na mgeni wetu pia, mmoja kati ya watu ambao anaonekana yeye anakubali reform ila no election. Sasa kuna mambo mengi, utaratibu ambao Chadema umejiwekea kuliendea hili jambo, lakini tuanzie hapa. Tumsikilize kwanza Tundu Antipas Lissu kwa uchache jana akizungumzia no reform no election na malengo yao wao kama chama. Huyu hapa kwanza Lissu.
Tutaenda na walio tayari, hakuna mtu atawekewa bunduki hapa. Walio tayari tutaenda nao. Wanaofikiria kwamba CCM watakuwa walokole wamebadilika na nini, tutawatakia kila la heri. Sisi sio watu wenye roho mbaya, lakini kama unataka kuwa mbunge seriously, twende tukapiganie mabadiliko. Tukipigania mabadiliko, ndugu zangu, kitu gani kitakachoharibika? Kitu gani ambacho nchi itapotea? Sana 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 huu uchaguzi tutavuruga huu uchaguzi. Kwa kama ulikuwa unafikiria kuwa mbunge Oktoba au Novemba, sahau. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Na mimi nilikuwa nafikiria urais. Na mimi nilikuwa nafikiria urais, ni mtiania. Nimesahau. Au kama ulikuwa unafikiria udiwani Novemba, sahau. Kwa sababu tunaenda kukinukisha vibaya sana.
Ni kauli za mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tukianzia hapa kabla hatujaenda kumsikiliza, tutarudi kumsikiliza pia mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Heche, John Heche, ambaye naye alieleza mpango wa petition forms zile ambazo wananchi watajaza.
Mm. Mm.
Tutazungumza baadaye. Hiki anachokizungumza huoni kama Chadema sasa inawalazimisha baadhi ya watu ambao msimamo wao unaonekana kana kwamba hawajapata msimamo kwamba wanaenda au hawaendi, lakini naamini wako vijana, wako watu ambao walikuwa na nia wanataka kutumikia wananchi wao, lakini kauli kama hii haijakaa kibabe kwamba ni lazima tutafuata utaratibu huo kwa wafuasi wa Chadema.
Mm. Mm. Yes, kwanza ni kwamba imekuwa sasa ni kauli ambayo sasa inaenda kutoa ule msimamo mpana wa chama kuelekea uchaguzi mkuu, kwamba wao chama chao wameweka wazi kabisa kwamba kama kusipofanyika mabadiliko ya msingi basi hawaoni haja wala hoja ya kuingia kwenye uchaguzi. Na hiyo kauli sasa vile vile inaenda kuziba au kurudisha nyuma wale watu ambao walikuwa wanatamani au wanafikiri kwamba wataenda kugombea nafasi mbalimbali za kiongozi, kwa maana kwamba kuanzia nafasi ya ubunge, nafasi ya udiwani, hata nafasi ya urais kama alivyomsikia mwenyewe Mheshimiwa Lissu. Lakini hoja msingi ni kwamba kuna hoja tatu jana zimeibuka kutokana na makada ambayo kimsingi wamekuwa wanazungumza. Kwanza, hoja ya kwanza ni kwamba je, Chadema isiposhiriki uchaguzi itakufa? Hoja ya pili ni kwamba kuna watu washaikania katika chama cha Chadema wanataka nafasi za uongozi. Sasa hoja ni kwamba Chadema itakufa imekuwa ni hoja ambayo watu wengi wamekuwa wakidhani hivyo, kwa sababu namna mazingira ya kisasa jinsi yalivyo, na ni kwamba ukitazama vile vile mfumo wetu wa uchaguzi na mfumo wetu wa vyama vingi tangu tumeingia kwenye mfumo wa uchaguzi mwaka 1992, ni kwamba vyama vya siasa vimekuwa vikibadilika na vimekuwa vikipeana nafasi na kuibuka katika nani kuwa mpinzani. Nitakupa mfano. Mwaka 92 chama kikuu cha upinzani kuelekea mwaka 1995 kilikuwa ni NCCR Mageuzi, ambacho ndio kilikuwa kinabeba ajenda ya mabadiliko ya kimfumo wa vyama vingi katika miaka 90. Ukiangalia siasa za Tanzania Mwaka 2005 chama kikuu cha upinzani hakikuwa ni CCM Mageuzi, kikawa ni CUF kama nakumbuka, na kikashika hiyo hatamu ya kuongoza mageuzi na kutetea hoja za Watanzania. Kuanzia mwaka 2010 kikaibuka Chadema kama chama kikuu cha upinzani mpaka mwaka 2015 kikapata wabunge wengi zaidi na zikaongoza halmashauri nyingi na majiji mengi kuelekea mpaka mwaka 2020.
Cha upinzani.
Sasa hoja ni kwamba ukitazama, je, siasa za sasa hivi ni siasa ambazo zinajengwa na chama kuwa na wapinzani wengi katika vyombo vya wawakilishi au kinajenga chama hicho kuweza kubeba ajenda za Watanzania katika yale ambayo kimsingi wanahisi wanayapigania?
Wewe unaona nini kwenye maelezo yako kama mchambuzi wa siasa? Chadema kuto kushiriki uchaguzi kama ambavyo uelekeo huwa wanasema kama reform hazitatokea, na tumesikia wazi pia msimamo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanasema reform zinafanyika na zimefanyika. Kwa hiyo ni wazi ukitazama huoni mabadiliko makubwa ambayo yanaweza kufanyika kwa miezi hii ambayo ukizingatia yale mambo ambayo mezani Chadema wanataka yafanyiwe mabadiliko ambayo wamekuwa wakiyaweka wazi.
Kwa muda ambao umebaki.
Isiposhiriki uchaguzi Chadema haifi, wewe unavyoona?
Kwanza ni kwamba mazingira ya kisiasa yamebadilika sasa hivi ukitazama. Ni siasa ambazo zimekuwa hazitegemei uwakilishi kuitwa kwamba hichi ni chama kikuu cha upinzani au chama cha siasa. Ni siasa zimekuwa zikitegemea zaidi katika namna gani hicho chama kinakuwa na uhai katika kubeba ajenda. Nitakupa mfano mmoja. Tanzania hapa kuna vyama vya upinzani vingi sana, lakini havizungumzwi na wala havisemi kwa sababu vimekuwa ni vyama ambavyo kama ni passive, yani havibebi ajenda za Watanzania. Sasa kwa nini minong'ono imekuwa Chadema au kwa mfano ACT Wazalendo kuliko sehemu nyingine? Kwa sababu ni vyama ambavyo vimejipambanua kwamba vinaweza kubeba hizo ajenda za Watanzania. Kwa hiyo uhai wa chama umekuwa hautegemei tu idadi ya wabunge au wawakilishi ndani ya mifumo ya maamuzi, imekuwa ni idadi namna gani chama hicho kinabeba na kushikilia ajenda za chama. Lakini vile ni kwamba huu ni wakati ambapo nilisema mwanzo hapa asubuhi kwamba Chama cha Mapinduzi nacho kinaingia katika historia kama chama kikongwe barani Afrika, kwa sababu ukivitazama vyama vya ukombozi ambavyo vinaitwa ukombozi, ambao kama vyama ambavyo viliweza kupigania uhuru wa mataifa mengine, Afrika vimebaki sita.
Uhuru.
Kuna ANC cha Afrika Kusini, African National Congress, ambacho kilishinda uchaguzi mwaka jana. Kuna SWAPO kule Namibia kimepata rais wa kwanza mwanamke. Kuna Frelimo Msumbiji kimempata Daniel Chapo. Kuna MPLA kule Angola nacho kimeshinda uchaguzi. Kuna ZANU PF kilishinda uchaguzi mwaka 2022. Sawa eh? Kimebaki Chama cha Mapinduzi ambacho kinafanya uchaguzi mwaka huu hapa. Sasa Chama cha Mapinduzi ukitazama chenyewe kinaingia kwenye uchaguzi kukiwa ambapo chama kikuu cha upinzani kinapigania reform, mageuzi kuelekea katika uchaguzi mkuu. Kwa hiyo ukongo wake kama chama ukizingatia kwamba wenzake washashinda nini uchaguzi, kwa sababu hivi vyama ambavyo kimsingi nimevitaja kimsingi ni vyama rafiki.
Na rafiki zao.
Yes. Na Chama cha Mapinduzi kimekuwa kama chama kiongozi katika hivi vyama vingine. Vingi vilianzishwa hapa Dar es Salaam na vingi vimekuwa vikipata mchango kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi wafuatiliaji wa siasa tunatamani tuone namna gani Chama cha Mapinduzi kitapenya kwenye mazingira ambavyo chama kikuu cha upinzani kinataka kuhamasisha wananchi kupeleka hoja kwa wananchi kwamba kupitisha petition, kwa maana kwamba kuwaambia wananchi kwa nini sio muhimu na sio lazima wao kushiriki uchaguzi. Ndio maana petition, kwa maana kwamba wataenda kupata tunasema ule uhalali wa wananchi kwamba maoni yao na matarajio yao na hoja zao kuelekea uchaguzi mkuu.
Uchaguzi.
Kwa hiyo vile vile uchaguzi huu ni critical kwa Chama cha Mapinduzi kwa sababu kijionyeshe kama chama sasa namna gani sasa kinaweza kubeba hizo hoja na hizo ajenda kuweza kushinda uchaguzi.
Ukimsikiliza John Heche jana amezungumza vizuri sana, amefafanua kuhusu petition hiyo watafanyaje kazi, wakisema kwamba wanachotaka tu ni Watanzania milioni 15 kusaini kwamba wako tayari kuto kuelekea kwenye uchaguzi. Chadema wanaweza kupata watu hao milioni 15. Sisemi na wafuasi wangapi sasa?
Kwa mujibu wa CCM, kwa mujibu wao wanasema wana watu milioni 12 plus.
12.
Na sidhani kama Kuna namna unaweza kusema Chadema watapata ama watakosa au watu milioni 15, lakini mwanzo niliwahi kuzungumza hapa nyakati zilizopita kwamba kilichotokea ni kuingizwa kwenye mifumo ambayo watu wameingia wote na vyombo vya habari vimeingia.
Kivipi hapo?
Lissu alivyokuja Chadema ikawa mwenyekiti, alikuja kurithi kiti kikubwa zaidi cha uwenyekiti cha mwenyekiti Mbowe. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima watu watambue kwamba Lissu yuko pale. Kwa hiyo akaja na wimbo Nitoke Vipi wa Bwana Misosi, kwamba mimi ndio Lissu, nitoke vipi. Akaja na ajenda ya no reform no election. Ile ajenda ukisikiliza mpaka jana mpaka juzi, wao wanasema kwamba hawatasusia uchaguzi, watashiriki uchaguzi ila watazuia uchaguzi. Kwa hiyo
Ila kama una ndoto ya kuwa mbunge au diwani au yeye urais, sahau.
inabidi usahau kwa sasa, kwa mujibu wake, kujaribu kusikiliza ile. Na ndio maana nimekwambia
Wewe unaelewa lakini
hivi, Lissu alichofanikiwa ni kuwaingiza watu kwenye mifumo yake binafsi. Kila mtu anaimba wimbo wake, na tuite tu ni mafanikio makubwa kwake, kwa sababu everybody anaenda nayo, anaruka nayo.
agenda setting. Na hiyo sasa tuseme Chadema mpya.
Hakuna, sidhani kama utasema Chadema.
Yaani Chadema ya uongozi mpya, tuseme Lissu kama ni yeye ndo anaamua.
Ngoja nikwambie, ukimnukuu Lissu mwenyewe na ukijaribu kupima, unaona yeye mwenyewe anakuambia no reform no election sio ya kwake. Jana kulikuwa na clips za Mheshimiwa Mbowe zinatembea akisema no reform no election. Kwa mujibu wa Lissu, no reform no election ilianza tarehe 3 mwezi wa 12 2024, yeye kabla hajawa
Ni ya Chadema.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti.
mwenyekiti, yeye akiwa makamu mwenyekiti.
Kwa hiyo ilikuwa ni mpango wao wa chama.
Ilianza kamati kuu ikakubaliana, ikatoka kamati kuu, hajawa mwenyekiti kamili, ikaenda baraza kuu ikakubaliana, kutoka baraza kuu ikarudishwa kwenye mkutano mkuu ikakubaliana. Kwa hiyo hajabeba kama ajenda yake. Kitendo cha kuja kuisimamia, ndio hapo nimekuambia kuibeba, hapo ndipo ambapo sasa Lissu ameonyesha kwa nini alikuwa anastahili kwenye ile nafasi.
Sawa. Kuibeba.
Amekaa kwenye nafasi kama mwenyekiti, amesikilizika, anayehubiri, imeenea, anajibiwa na vyama tofauti tofauti. Kwa sasa ile ajenda inajibiwa na vyama tofauti tofauti.
Kila mtu anaisema hiyo.
Kuna NCCR wao wamesema haungi mkono, wameweka mgombea wao tayari, vyama vyote.
Vyama vyote. Kwenye hotuba ya Heche pia jana alisema. Nitaka kuambia hapo Sam, Chadema kwenye kipindi kama hiki tuna miezi michache sana kuelekea kwenye jambo la msingi.
Unaona?
Chama chochote cha siasa kinapozaliwa kinalenga kuishika dola, na Chadema inalenga kuishika dola. Kwa miezi michache iliyobaki, ni approach sahihi kwa chama, uhai wake, kujali kubeba ajenda ya kufurahia kuzungumzwa. Na nasema hivyo kwa sababu ukimsikiliza John Heche anasema Chadema imefanikiwa, inazungumzwa, kila chama kinazungumza, CCM kwenye majukwaa yao, namnukuu Makala, Wasira, wote wanazungumza kuhusu no reform. Unadhani Chadema inahitaji ku drive agenda kuwa inasikika zaidi kuliko kuweka mikakati ya kuingia kwenye uchaguzi, kushika dola ambao ndio lengo ya chama chochote cha siasa?
Kisa hapo kuna tatizo moja. Kwa mfano nikikuuliza kabla sijaendelea, wewe unaelewaje no reform no election?
Hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi.
Je, unavyoelewa watashiriki uchaguzi ama hawatashiriki?
Asiwezi kujua kwenye kuelewa na wasikiliza.
Kwa ulivyowasikiliza na kuelewa, wao wamesema watashiriki, hawatashiriki.
Chadema wanasema wamezungumza na watiania uchaguzi. Kauli ya mwisho ya mwenyekiti ndio nayoichukua kwamba kama unautaka udiwani, ubunge au kitu cha urais ambacho yeye alikuwa pia ni mtiania, sahau. Nimeishia hapo kwenye kuelewa.
Yes, iki
Kama una nia na Heche anasisitiza kama wewe una mpango wako mwingine hauwezi kutembea kwenye track hii ambayo chama wao wanaiongoza.
Mimi ndo maana nasema
Wewe Sam unaona nini? Unaona Chadema kuingia kwenye uchaguzi mwaka huu? Mimi nimesema hapa mwanzoni kwa yale ambayo Chadema wanayataka. Sijui Chadema wanataka mambo kwa ukubwa gani, kwa sababu reform ukiwasikiliza CCM kwenye majukwaa yao wanasema reforms zimefanyika. Yako mabadiliko ambayo yamefanyika. Sasa sijui Chadema wanataka mabadiliko makubwa kiasi gani.
swali kubwa kwangu,
Kuna mabadiliko kwenye sheria za uchaguzi, mambo ya tume huru ya uchaguzi ambao sasa huku kuna mabadiliko, katiba ambayo hakuna namna mchakato wa katiba mpya unaweza kufanyika kutoka sasa hivi mpaka uchaguzi.
Katiba mpya.
Swali kubwa
Nife hapa. Sasa hayo hizo reform ambazo pengine labda Chadema waje hadharani sasa hivi watuambie reform za emergency ambazo wanaona zinatekelezeka, implementation yake iko. Kusema sasa hivi katiba mpya itafanyiwa mabadiliko mwezi wa 4 mpaka mwezi wa ngapi? Alisema Mzee Rungwe hapa na mnukuu kwamba labda Rais Samia aongezewe muda.
ndio maana nimekwambia swali kubwa kwangu ambalo nimelifuatilia kwa muda mrefu, mimi kama mfuatiliaji wa siasa nilifuatilia watashiriki hawatashiriki.
Ndio.
Kwa majibu niliyoyapata, kwa mujibu wao watashiriki uchaguzi.
Chadema kushiriki uchaguzi.
Kwa mimi nilivyofuatilia, hicho ndicho nilikuwa nakitaka.
Sam
No reform, sawa, no election. Maana yake ni nini kama watashiriki uchaguzi? Wao maana yao ni kwamba wanataka kufanyike reforms ambazo aliulizwa juzi mara baada ya kituo cha demokrasia kukutana, yeye kama mwenyekiti wa kituo cha demokrasia alitoa majibu mwenyekiti ya kwamba wao alishamwasilishia rais ya kwamba baadhi ya sheria za uchaguzi pelekwe bunge hili linalokwenda kuisha zifanyiwe manuva.
reform. Zipi Sam? Yes, absolutely. NDC. Ndo hayo. Sawa.
Kwa sasa ni kwa mujibu wake mimi, yani
Ambao wewe kama mtaalamu wa siasa unaona mambo haya yanawezekana kwa miezi hii?
aliyeongea hivyo amewahi kuwa mbunge. Kwa mujibu wake amesema kuna hati za dharura zimesha kupitishwa bungeni, sheria zikienda kama hati za dharura bunge kwa mujibu wake.
Zikabadilishwa.
Na of course unajiuliza, je, kweli kuna mambo yameshaenda kwenda kama hati za dharura? Ni kweli, mimi nishawahi kushuhudia.
Yeah, zipo hata dharura.
Sasa maana yake ni kwamba
Lakini hili unaona lina uwezekano huo?
kama sheria zingine zimeenda, sina uhakika kama haina uwezekano ama ina, lakini yani kama ni swala linalowezekana kama kupokea, kwa sababu hata bunge wana kwa mujibu wa kanuni za bunge wana uwezo wa kutupeleka hoja binafsi. Ndio maana hapa katikati tumeshuhudia wakati hili bunge linaendelea, baadhi ya bunge walipeleka hoja binafsi, hati za dharura, wanataka masuala fulani fulani yajadiliwe. Mmoja ataka utekaji, akaambiwa tulia, mambo yanafanyiwa nini?
Iliwekwa hata mambo ya utekaji.
Yanafanyiwa manuva. Na ukijaribu kuangalia hili ndo bunge refu la mwisho kuliko
Lina budget ndani yake.
Sasa kuna kitu Sam kipindi unazungumza nikawa nafikiri hapa kwamba Mheshimiwa Lissu anaongoza mapambano sasa hivi, na ukitazama ni kwamba ni kama Chadema mpya imezaliwa ukitazama, na hii Chadema mpya vile vile inakuja kutest, inakuja kuonyesha wale tunasema namna gani wanachama wao na wagombea wao walivyokuwa loyo, walivyokuwa yani wanaweza kweli kupigania hicho ambacho wanachokisema.
sawa sawa.
Kwa sababu ukimsikiliza Lissu jana anasema kwamba kama unataka urais, unataka ubunge, udiwani, sahau.
Sahau.
Tafsiri yake ni kwamba ndani ya chama kuna fukuto na vuta ni kuvute ambayo inawalazimisha watu wengine kuacha maslahi yao binafsi. Sasa ni kipindi ambacho kama chama kishatoa hiyo tunasema misingi yake na falsafa yake na mwelekeo yake kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa sasa ni kipindi vile vile cha kuweza kuwatest hawa wanachama na makada namna gani sasa wanaweza kuifuata hiyo ajenda. Kwa sababu unaposema kwamba kwa sababu kikao cha jana kilikuwa ni kuambia wale ambao wanataka hizi nafasi kwamba msigombee kwa sababu 1, 2, 3. Hata mimi ambaye nilikuwa nataka nafasi ya urais sasa hivi nimesimamisha kwanza. Kwa sasa ukitazama vile vile ni kipindi ambacho Chadema namna gani au makada wa chama wanaweza kuwa tested kuhakikisha kwamba je, kwao siasa wanafanya kwa ajili ya kupata ubunge, kupata udiwani au kufanya nini harakati. Ndio maana nikasema asubuhi kwanza kwamba Sam, Chadema ambayo imerudi sasa hivi, sawa, ni Chadema ambayo ukiitazama kama ile ambayo iliyokuwa ANC. Sawa, kwa sababu ANC ilianzishwa mwaka 1912, alafu baadaye hapo ikapigwa bani kule South Africa, wakaanzisha Umkhonto we Sizwe, mkuki wa nini wa chuma anasema. Umeona, kwa lengo kufanikisha hizo harakati. Kwa sasa ni kipindi ukitazama cha kimkakati kuelekea uchaguzi mkuu.
Haya ni saa 1:59. Kama tutapata muda pale baadaye tutakuja kumalizia kidogo. Na waona pia hapa tuko live na kuona Godfrey Mgumba anasema yeye anatokea Tabata, anaiweka sawa hii kwamba no reform no election ni ajenda ya Chadema Kama chama na si Lissu peke yake, ilipitishwa na mkutano mkuu kabla ya uchaguzi wao mkuu mwisho wa mwezi Disemba. Nadhani Samson alifafanua vizuri, nimeona nisome tu. Asante pia kwa kushiriki pamoja na sisi. Tunasoma tu news update chap, tunarudi kuja kulimalizia hili la Chadema mpaka liaishi mpaka ishi.
Always refreshing. Ndio tulivyo.
EastAfricaRadio.
Kutokea Mikocheni, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio, together tunawakilisha. EastAfricaRadio, together tunawakilisha. News Update.
Watu 7 wamefariki dunia kwenye ajali ya gari iliyohusisha gari yenye namba za usajili T 222 DNL, basi aina ya Yutong kampuni ya Mvungi.